Karibia kila mtu na karibia kila mwanafamilia wa Kiafrika ana neno gumu ambalo amewahi kutamkiwa kwa nyakati tofauti. Na usipoangalia vizuri, neno hilo linaweza likakutabisha no matter the anointing you have, haijalishi upako uliokuwa nao. Na kuna maneno mengine yamenuizwa kichawi kwa ujira wa kiganga kichawi kukufadhaisha. Eliya ni nabii aliyeomba mvua ikafungwa miaka 3.5 juu ya uso wa nchi. Aliyeomba moto ukashuka kutoka mbinguni. Huyo ni Eliya, the anointed person, mtu aliyekuwa na upako. Lakini siku moja alitamkiwa neno kwa memo tu ya mwanamke mchawi anayeitwa Yezebeli. Na yule mwanamke alitamka maneno machache aliposikia kwamba Eliya amewaua manabii wa Baali 850 walao chakula mezani pa Yezebeli. Akamwambia Yezebeli, Yezebeli akamwambia Eliya kwa kiapo, anasema kama miungu iishivyo, miungu yao ya kipagani na mamizimu, akamwapishia hiyo miungu kwa neno. Akamwambia leo hii utakuwa pamoja na hao uliowaua. Na Eliya akaondoka mjini akiwa na nia ya kujiokoa nafsi yake. Alipofika chini ya mretemu, ghafla yale maneno yalisimama yakageuza maisha ya Eliya. Eliya akajilaza chini ya mretemu, akaanza kujiombea kufa. Nilishasemaga tena hapa. Akajiombea kufa mtu ambaye kwenye Biblia na kwenye hatima yake au destiny yake huko mbinguni ni miongoni mwa watu ambao hata Mungu akiangalia na malaika hawaoni kaburi la Eliya, kwa sababu ni miongoni mwa binadamu ambao hawatakiwi kufa. Na nilishasemaga hapa ni kwa namna gani maneno ya watu wabaya na hila za watu wabaya na mikono ya watu wabaya imezuia mambo makubwa ambayo angeweza akatokea katika maisha ya kwako. Nilifundisha mara kadhaa hapa ya kwamba mikono ya watu inaweza ikakuzuia kutimiza lile kusudi la Mungu lilonalo hapa duniani. Eliya akajilaza chini akaomba kufa, na wakati hahitajiki kufa, na ndani yake kulikuwa kuna uzima aliyomwachia Elisha kutoka kwenye nguo yake. Elisha alifufua wafu. Hata Elisha baada ya kufa kaburi lake maiti ilitupwa akafufuka. Unaweza ukauona uzima uliokuwemo ndani ya Eliya aliyejiombea kufa. Kwa hiyo kuna watu ambao uwezo wako umeharibiwa kwa sababu ya maneno mabaya uliowahi kutamkiwa, na pengine mengine yametamkwa kwa kulipiwa kafara za kiganga na za kichawi, na ukalipiwa kafara kwa waganga wa kienyeji ukaapizwa. Mimi nasimama kwenye hii madhabahu kwa neno la Bwana, ninatangaza waziwazi ya kwamba hiyo hali ya uharibifu iliyokuwemo katika nyumba na familia, hiyo hali haitasimama na hilo jambo halitasimama wala halitakuwa kuanzia leo. Wako wapi wanaoamini pamoja nami, wanaosema kuanzia leo hilo neno halitasimama? Kama watu walizuiwa kuolewa, acha wakaolewe kwa jina la Yesu. Kama watu walizuiliwa kufanya biashara, leo ruksa kwa jina la Yesu. Wako wapi watu hapa ambao wanasema amina pamoja nami? Kama kuna kizazi cha watoto wenye akili, hilo neno la kuzuia watoto wakawa bumbuazi, hawa watoto ni star. Oh my God. Wako wapi wa mama wanaosema tumbo langu limezaa star? Haujazaa matahira, haujazaa wapuuzi, haujazaa wapumbavu, haujazaa viumbe wazito. Watoto wako wataitwa heri na uzao wa tumbo lako utaitwa wabarikiwa. Wako wapi washindi hapa wanaosema amina? Wapige vigelegele vya shangwe. Haleluya! Hamtakuwa mikia lakini mtakuwa vichwa. Hamtakopa lakini mtakopesha. Hamtakuwa chini lakini mtakuwa juu sana. Hamtadharauliwa lakini mtaheshimika sana. Hamtafeli lakini mtafaulu sana. Hamtashindwa lakini Mtashinda sana. Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya! Na kwa mamlaka niliyopewa na kanisa, na kwa mamlaka niliyopewa na Yesu Kristo, na kwa nguvu ya neno la Mungu ya kinywa cha nabii Isaya mlango wa 7 mstari wa 7, ninakutangazia hivi leo, na ziwe nyakati mpya kwenye maisha kwako, na ziwe nyakati mpya kwenye maisha kwako, na ziwe nyakati mpya kwenye familia yako, na ziwe nyakati mpya kwenye nyumba yako, na ziwe nyakati mpya kwa watoto wako. Kila mahali ulikokuwa umeapizwa na umechoka na umekata tamaa, inuka tena kwa jina la Yesu. Inuka tena kwa jina la Yesu. Piga kelele, sema, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Sema tena, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Sema tena, roho yangu endelea mbele kwa nguvu. Halafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya, haleluya.